Kwa mfano shule ya sekondari yenye zaidi ya watoto 800 itatumia majiko madogo. Haya ndiyo majiko madogo ambayo yana sufuria za lita 100 na kuna majiko makubwa ambayo yana sufuria zenye uwezo wa ujazo wa lita 210. Kwa hiyo shule moja inaweza ikahitaji majiko sio chini ya sita. Nini matokeo yake? Shule ambayo inatumia jiko kama hizi, ambayo ingekuwa inatumia let's say labda tani 10 za kuni kwa mwezi, kwa kutumia majiko yetu haya, majiko ni majiko banifu, yanakwenda kupunguza matumizi ya kuni. Kwa hiyo shule ambayo ingetumia tani 10 inakwenda kutumia asilimia 50 tu ya matumizi halisi. Kwa hiyo kama ilikuwa inatumia tani 10 itatumia tani 5. Sasa ukiangalia shule zote nchi nzima zikitumia majiko kama haya, kama tulikuwa tunamaliza hekta 300,000 kwa ajili ya matumizi ya kuni, tutamaliza hekta 150,000 kwa kubadili tu teknolojia. Majiko haya ni energy saver, ni majiko ambayo yana uwezo wa kutunza joto. Utaona kwenye video na sehemu nyingine tulikuwa tunakuonyesha jinsi gani sufuria linaingia ndani ya jiko, na hapa utaona kuna exhaust kubwa. Hii bomba kazi yake ni kuvuta moshi wote na kutoa nje. Nini maana ya kutumia teknolojia kama hii? Wanasema matumizi ya kuni na mkaa si salama kiafya, na sababu kubwa ni moshi. Kwa hiyo utaona jiko letu tumelitengeneza ni jiko ambalo litamsababisha mpishi akae ndani bila moshi, kwa sababu kitu hiki kazi yake kubwa ni kuvuta hewa yenye sumu ambayo ingetokana na kuni zile, inavuta na kupeleka nje. Kwa hiyo sababu nyingine ya watu ya mkaa na kuni kuwa sio nishati salama ni sababu ambazo zinasababishwa na majiko. Kwa hiyo kama tutakuwa na majiko sahihi, swala la kiafya kuhusu matumizi ya kuni na mkaa tutakwenda kuliokoa. Ikumbuke kwamba wataalamu wanatuambia kwamba nishati safi ya kupikia, wengine wanafikiria ni gesi na umeme, lakini kumbe hata gesi bila jiko salama, bila jiko lililo bora, hata gesi ina madhara makubwa, kwa sababu wewe jaribu kufikiria, fungua ule mtungi wa gesi bila kuweka ule mlipuko, ile hewa ikijaa ndani bila kuwasha, ukiwasha nyumba yote italipuka, lakini ile hewa tu ikikaa ndani bila kupata ule mlipuko, ile hewa ni sumu na mtu anaweza akafa kwa muda mfupi, tofauti hata na kuni na mkaa. Kwa hiyo ukija kuangalia teknolojia inayosababisha gesi kuwa nishati salama ni jiko. Kwa hiyo sisi tunakwenda kutengeneza majiko. Majiko haya yanaweza yakatumia kuni na mkaa mbadala, lakini yanaweza pia yakafungwa bana ya gesi au unaweza ukafunga bana ya umeme. Kwa hiyo jiko hizi ndo tunasema kama ni suluhisho katika matumizi ya nishati hapa nchini. Kama nilivyokuambia awali, linaweza likawa swali lako, mkaa mbadala utapatikanaje? Mkaa mbadala unapatikana kwa kuwasiliana na sisi. Tunatoa mafunzo jinsi ya uzalishaji wa mkaa mbadala na pia tunazo mashine ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe kiwandani kwetu. Labda pia ungeweza kuniuliza mkaa mbadala malighafi zake ni mabaki yote ya mimea. Ikumbuke kwamba kama katika mkoa huu wa Mara nimeona ni wakulima wazuri wa miti kwa ajili ya kuvuna na kuuza kama soko la mazao ya misitu. Lakini ukiangalia mtu mwenye kiwanda cha mbao akikata mti kwa ajili ya kuvuna mbao anatumia sio zaidi ya asilimia 40 na asilimia 60 zote zinakuwa waste. Sasa teknolojia hii inatuwezesha sasa kubakia na mabaki yote ya mazao, pumba za mpunga, maganda ya karanga, mabaki ya ndizi, mabaki ya mimea yote kwa ujumla, bushes, mabaki ya takataka zinazopatikana katika vichaka na sehemu nyingine. Teknolojia hii inakwenda kutuwezesha jinsi gani tunaweza tukazalisha mkaa mbadala. Tunatoa mafunzo, tuko tayari kutoa semina kwa mabaraza ya madiwani ili teknolojia yetu iweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunapopata mialiko kwa wakurugenzi, sisi tunakwenda kutoa semina kwa wakurugenzi jinsi gani wanaweza wakaanzisha viwanda vya kuzalisha mkaa mbadala, na utaona sasa wale vijana ambao wanatembea mitaani unaweza wakakuta wakapata ajira ya kuzalisha nishati. Kwa hiyo moja kwa moja ile zana yetu ya kutunza mazingira kwa kutumia teknolojia ndipo inapokwenda kufanya kazi. Kutufuatilia na kuziona shughuli zetu, iingie kwenye kurasa zetu za Facebook ambazo unaweza ukaingia kwa jina la Kushoka Leonard au ukaenda Instagram ukatutafuta kwa jina la Kujanakushoka Tools Manufacture. Lakini mwisho kabisa unaweza ukatuandikia message kwa WhatsApp namba 0754431522. Unaweza ukatuandikia message kuja kwa WhatsApp namba 0754 43 15 22. Lakini pia kwa watu ambao wangependa kupiga simu za kuongea, unatupigia simu kwenda katika mtandao wa Airtel 0692 03 13 45, 0692 13 03 13 45. Asante sana kwa kunisikiliza.